Huku mvua ikiendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini, familia kutoka maeneo ya Naivasha ya Ndabibi, Ndurumo na Huruma zimelazimika kukesha baridi kufuatia mafuriko katika maeneo hayo.
Jana usiku ilikuja ingine ya saa 3, ikakuja ingine ya saa 5:30. Hii sasa ikakuwa too much. Lakini sasa kwetu ndani ya manyumba hakuna kitu lolote iko ndani ya manyumba, chochote tulikuwa naye, malazi, kila kitu yote hakuna kwa manyumba.
Kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mali usiku wa kuamkia leo. Wakazi sasa wana wasiwasi wa upungufu wa chakula siku zijazo baada ya mvua kuharibu mimea shambani kwa mara ya tatu mfululizo.
Hatuna mbegu, shamba zote zimekaa flat. Na sisi tunataka kuona MCA, hatuna kwanza MCA, hatuna hata chief, hatuoni wakati sisi kila siku tunaadhiriwa na maji.
Kwa sasa serikali imeombwa isaidie familia zilizoathirika huku maeneo haya yakiwa yamekumbwa na mafuriko kwa mara ya tano.
Naomba serikali ituletee malazi. Malazi yote yamebebwa jana usiku, yote imeenda. Chakula ile kidogo ilikuwa imebaki yote imebebwa. So tunaomba serikali yetu ya governor watuletee chakula ambayo ni ya msaada na malazi.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.